Chama cha kuogelea Tanzania TSA kimesema kimeridhishwa na maendeleo ya waogeleaji wa Tanzania kwa kufanikiwa kuvunja rekodi 80 za mashindano ya taifa ambayo yaliandaliwa kwa lengo la kutafuta waogeleaji wa timu ya taifa watakaoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Makamu mwenyekiti wa TSA Dhauria Diria amesema pamoja na mashindano kuwa magumu, idadi ya rekodi za kitaifa zilizovunjwa zimeonyesha wazi kuwa mchezo huo kwa sasa una maendeleo makubwa. Amesema kuwa kazi ya TSA sasa ni kuhakikisha kuwa waogeleaji wengi wa Tanzania wanafikia viwango vya kimataifa na kuiwezesha nchi kuwa na waogeleaji wengi, tofauti na hali ya sasa ambapo Tanzania inashiriki kwa njia ya upendeleo.
Mashindano yamefanikiwa, na sisi tumefurahi sana, watoto kutoka Ulaya pia kuogelea, na tumefanikiwa sana kuona watoto wamefanya vizuri sana na wamevunja records nyingine zilizokuwa za mwaka uliopita. Niseme kama mashindano yanaendelea vizuri sana, na sisi kama TSA tumefurahi, tunaona kama watoto wanajitahidi sana kuimprove kuweza ku qualify kwenye mashindano.
Ameongeza kuwa TSA pia inazihamasisha klabu kuongeza idadi ya waogeleaji ambao hawana uwezo wa kumudu gharama kubwa za mchezo huo kuwadhamini ili kupanua wigo wa waogeleaji, kwani mchezo huu unaonekana kuwa ni mchezo wa wachezaji wanaotoka katika familia za kitajiri.
Kila mtoto hapa wanajitahidi sana kwenda mbele kabisa.
Unazungumzaje mashindano, upinzani ulivyo?
Sasa hivi mashindano kwa mimi sasa hivi ni nzuri kwa sababu na miaka 11 nimeingia tu mwaka iliyopita, naogelea na watu wa 11 na 12 mara ya kwanza. Najitahidi sana kwa sababu nataka niwe kwenye timu ya Kana, niwe juu kabisa. Ndo nafanya kila kitu naweza kufanya kwenye maji na nafanya nguvu. Nipo yani nimefurahi sana.